Luhihi, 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 Luhihi. Luhihi, Mungu we.
Naam, ni saa 12 sasa Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka B1 TV. Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Shabani Seleman, ukiwa kunasikiza Baraka1 TV. Ndugu jamaa na mama rafiki wote kokote duniani ambako mko mnatusikiliza, ni wakati mzuri ambako tunaungana kwa ajili ya kwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi.
Jambo jambo, Baraka1 TV na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ebwela Mukanja. Mimi nasema hivi, hapa Uvira tuna vivre situation yenye basoda FARDC na leta FARDC. Juzi baliambia watu Kavimvira kama ebo ndo ba M23, donc basitafute M23 kutoka wapi, ebo bope ndo M23. Sasa tunataka tunajua kama Radio 1 TV ni wazalendo, mtusaidie habari muiseme sana, isemewe sababu wajue kama FARDC ndio najua kama hiyo habari tulishajua na ishajulikana. Sasa sisi hapa Uvira tutawapiga, tutatafuta, tuko na magrenadi, tuanze kuwatupia na magrenadi, tuanze kuwachoma na magrenadi, kuwatupia kwa magari. Barika kimbia kutoka Goma Bukavu, Kabila na nani, Kabila na mwangia franga bantaki hapana mwingine ya Uvira, ile haitawezekana.
Ya, nilikuwa nataka kuchangia tena ndugu yangu wa ndugu zangu wa Kongomani na kuweza tuelimishane kidogo. Vraiment kwa kusema kweli, sisi wa Bantu, sisi wa Bantu wa Kongo ambao tunaishi Mkongo njo hatujarevuka akili bado. Sisi wa Bantu ambao tuko Mkongo na wa Bantu ambao wa Kinyarwanda hatujarevuka akili, lakini wale wa Bantu ambao wamerevuka akili ni wa Bantu wa Burundi. Wabantu wa Burundi wali wautu ni Wabantu walipigania haki yao na wakaipata na wakaikamata. Malgre walitawaliwa kabisa na Watusi, lakini walikamata decision yao wakarekipere ile pouvoir mpaka hivi sasa wako nayo, na sijui kama na kuna mtu wote ambaye atawapokonya nao saa hizi. Hakuna kitu kama hiyo. Unaona? Kwa maana gani? Mimi mwenyewe niliishi hapo Burundi hapo. Vita yote ya Burundi mimi ilianza niko pale Burundi hapo pia. Niliona vita ya Burundi hivi na macho yangu yote ilisha niko pale. Wale wa Makizare walikuwa wanapigana pale, niko pale. Wa Makizare walikuwa wanapigana mukartie, niko pale Burundi. Niliona vita yote ya Burundi. Wale wa jamaa walipigania haki yao mpaka wakaipata. Na hakuna siku niliona wanafanya mikataba hii ambayo Kongo iko nafanya na Burundi, sijaona ta. Nani Kongo iko nafanya na Rwanda, sijaona mikataba kama hiyo. Wa Burundi kama ni vita, wa Burundi wanamwaka ni vita, wanaamua ni vita.
Kama watu watauana wauane. Sasa mimi niko nashangaa hizi mikataba ambayo gouvernement iko inaenda kunani mikataba mpaka USA ndio ikuje mwinchi ituletee amani, ile haitatupatia heshima. Lazima sisi tushimamie, tupiganie heshima yetu irudi, lakini heshima yetu haijarudi. Heshima yetu haitarudi malgre USA itaingia sio kuleta maamani yao, heshima yetu haitarudi, tutazarauliwa tu, kwa maana jina yetu ishaenda vibaya. Wazalendo ndio walikuwa watu wa kutuletea ile heshima. Wazalendo watuletee ile heshima Bukavu, warekipere Bukavu, c'est fini. Wako napigania haki yao udongo. Waangalie mahali pote ambapo pako Wanyarwanda wako Bukavu, Wanyarwanda wanapasha kutolewa Mkongo. Wanyarwanda si watu wa kuishi nao, Wanyarwanda wa Kitusi si watu wa kuishi nao Mkongo, ni watu wa kutoa kabisa. Kama ni kuua ni kuua, kwa maana nao washatuua wengi. Mimi sio kama kabisa wako na huruma ya nini? Sio kama vraiment huruma gani mko nayo? Mutusi anaka huruma. Mutusi anaka huruma na nani na bantu. Mimi niliishi Burundi pale. Mutusi anaka huruma na bantu hata kidogo, na hakuna uhusiano ya mutusi na bantu kusikilizana hivi hivi, hakuna, wanakuwa wanafiki. Mutusi anaka huruma, mutusi mali kwenye anaona bantu lazima auwe tu. Mimi sio kama sisi wa Wakongomani kama ni roho gani tuko nayo ya huruma huruma. Yeah? Mutusi akikuingilia munyumba yako anaua na mtoto. Mimi niliona Burundi. Niliishi Burundi pale, niliona. Ilifika kipindi paka mimi naogopa Burundi, mimi kuingia Burundi niliogopaka. Ile maiti nilikuwa naona watusi wakiingia munyumba hivi na mtoto wanaua. Na baba na mama wote walikuwa wanaua munyumba. Kama sisi Wakongomani hatujavaa ile roho yao hiyo, mutusi hatawahi kutuogopa hata kidogo. Mutusi wa Kinyarwanda hatawahi kutuogopa, mutusi wowote ule hatawahi kutuogopa kama tujavaa hiyo roho hiyo. Mutusi akiingilia mtu munyumba, aangalie mtoto yuko na miezi ngapi, anaua juu tu watu wafikie kile kitu kenye wako amo. Lazima sisi Wakongole hiyo roho ndio tuvae, ile esprit ndio tuvae, kwa maana ni wao ndio walikuja kutuvamia mwinchi yetu, ni wao ndio wako nataka kubeba udongo yetu. Sisi hatukwenda kubeba udongo yao, hatukwenda kubeba chao. Lazima tuvae ile esprit kama hawa Wanyarwanda Watusi wako kule Minembwe kule, choma moto, kamate zile manani manyumba zao zile kuchoma moto. Juu wao wakiwaingililia pale Fizi ama wapi, mutusi akiingilia mkongomani munyumba yake anaua. Sasa angalia tu vile kisi wameua watu wote Goma, Bukavu, ona vile kisi wameua watu bila hata huruma. Kisha nyinyi mko mnawasikilia huruma ya nini? Mnawasikilia huruma ya nini? Watu wanakuja kuwatake. Musitegemee hizi mikataba ambayo Tshisekedi uko na sinye sinye huko na Waamerika siwe nini, hakuna. Mutusi ni mtu wa kuevakiwe kutosha kabisa. Juu wale wakiwakutana nyinyi mtusi hawezi kila huruma. Mtusi anaka roho ya huruma, uongo. Mtusi iko tu na roho ya kishetani. Unaona? Lazima kabisa kuvaa ile esprit yao, njo tutawezana na hawa watu. Bila hivyo hatutawezana na hawa watu kama hatujavaa ile esprit yao. Unaona? So lazima kabisa kujikaza sana kabisa kuvaa ile esprit yao, na ndio tutawezana na hawa nani watu hao. Kwa maana watu ni watu wenyewe hawana huruma. Unaona? Sasa tukibakia sasa hivi tuko nategemea wazalendo, wakibakia sasa hivi wako nategemea gouvernement, wasisikie mambo ya gouvernement. Watoshe communication yoyote ambayo iko na gouvernement, watoe. Wapigane vita, warekipere tu Bukavu. Ndugu zangu, niko na nasema tu ukweli.
Kama si hivyo tutatawaliwa na hawa watu hawa. Ha? Gouvernement pale hatuna gouvernement. Ha? Gouvernement ingilikuwa na souci ya population yake, ingilikuwa napigana niko naenda kufanya ile mikataba yao huko na ile mambo ya kusinya na Rwanda. Unaona? Lakini gouvernement ni kama imeacha population hivi. Ni kama vile population iko naendelea kusufiri Bukavu na Goma, haina mahali ambapo itatoa msaada. Unaona? Na mahali ambapo tulikuwa tunategemea msaada ya kwenda kurécupérer population kuwatoa katika utumwa hiyo ni wazalendo. Wazalendo nao wanabakilia tu huku Manyangezi nini ni sawa, lakini bwingi ya wazalendo wako hivyo kwenda kurécupérer Bukavu. Bukavu haikuwa na majeshi wengi. Unaona? Hakuna majeshi ambao wako hapo wenye wako wingi wenye Mamadu alipigana nao Goma. Mamadu alipigana na ile nani ya Mamadu, wale wa M23 wenye Mamadu alikuwa anapigana nao wale ndio walikuwa dire kuliko hawa. Hao wote wenyewe wako nakuja hapo bure kabisa, ni machokora wenyewe wako wanaogota ogota, sio wa mwizi munane wanafunza siku tatu wale mwende Goma, mwende Bukavu, ni wale, unaona. Lakini ile équipe yenyewe Mamadu alikuwa anapigana nayo wakati hizo ilikuwa ni équipe moja ya nguvu sana. Lakini Mamadu aliweza juu ya nini? Alivaa esprit yao, esprit yake ikakuwa supérieur kuliko yao, na kusudi wazalendo washindane na hii vita, lazima wavae ile esprit ya Kinyarwanda, esprit ya wazalendo ikuwe supérieur kuliko yao. Njo hawa Watusi wataogopa. Mtusi asipochinjwa kinyama mbale Mkongo, mtusi hata wewe ogopa Mkongomani. Mtusi wasipoangalia ile Minembwe yao imechomwa moto, watu wakakufia humo ndani, mtusi hata waiogopa Mkongomani. Acha tu niwaambie ukweli, msipofanya massacre pale Minembwe huko, Watusi hawataogopa Mkongomani. Mtusi ni mtu wa kuonyesha esprit ile yenyewe wao wanatuonyeshaka. Mtusi ni mtu wa kuonyesha esprit ile yenyewe wao wanatuonyeshaka. Kama ni massacre, ni kuwa massacre. Juu wakati wenyewe wako na massacre watu wetu Bukavu, Goma, wako na kufa. Hakuna hata communauté internationale yenyewe iko na shimama kusudi ile massacre ambao wako nafanya huko. Kwa nini nyinyi sasa mko mnawaembeleza aje? Nyinyi wakiwapata mahali kwenye mko watawaua. Mtusi akipata mzalendo mahali anaua. Akiingia mnyumba ya mtu, mtusi aachaki ni mtoto ni nani anauaka. Sasa nyinyi mko mnawaacha hivyo, mnawaachia nini? Na ni watu wenyewe wanakuja kuwatawala. Msiache mtusi aishi mwele Kongo, hakuna. Lazima mtusi aogope Mkongo. Mufanye esprit moja hivi, mufanyie esprit moja hivi yenye mtusi hata kufanya na saulika Mkongomani maisha yake yote. Hiyo ndio dawa ya mtusi. Dawa ya mtusi ni hiyo. Mtusi hawezi ogopa hivi hivi. Mtusi ni mtu wa kufanyia jambo moja hivi ile yenyewe wao wanakuwa wako nafanyiana vivyo hivyo, njoo nao wakifanyiwa hivyo njoo wanaogopaka. Bila hivyo hakuna kitu kama hiyo. Mimi vraiment niko déçu. Niko déçu vraiment. Niko déçu vraiment, vitesse ya wazalendo ko pole pole sana. Wasifate commandement ya hii gouvernement yetu hii ilishatuchosha. Gouvernement ilishatuchosha, na wale wa FARDC wenyewe hawana akili wako napiganisha mpaka na wazalendo wapumbavu. Mimi vraiment niko déçu na hii gouvernement.
Mikataba walienda kusaini, sasa tunaenda kusikia siri zinaanza toka moja moja. Mungu wa Kongo angalia na shimama na jibu linaenda kutoka. Tutajua hii signature kama ni ya wema wala ni ya kutupoteza na kupoteza nchi yetu. Kwa maana sijui nashangaa kuona hakuna president naweza ona wako wanamupigania na nchi yake isiende, lakini akakosa kutoa vifaa vya kupatia wale watu wenye wako wanapigania nchi isiendi. Wale watu wanaomba misaada ya silaha za kusema zipige adui, lakini hataki kutoa. Yaani pale kuna siri, yaani mikataba yao jinsi waliweza kuongea, maana yake woga ulikuwa pale wa kusema sitavunja sheria. Lakini kwa sasa tunaenda kuona sasa matunda yenye taenda tokezea, kama ni mema, kama ni shari. Mungu anaenda kutoa siri na Mungu anaenda kutenda jambo. Tunashangaa sana kuona kama leo bamuyomba yetu sie wenye tuko na bamuyomba njobe sasa bananza tufungulia masiri ya gisi inchi iliweza kuzungumuziwa, gisi waliweza kujiunga, na bado Mungu iko analeta jibu na Mungu iko anaenda tufungulia siri juu hakuna siri chini ya jua, na kila kina mwanzo kina mwisho. Mwisho tutajua mwisho wake tu, kama ni shari wala ni mema, tutajua. Acha tusikie na acha tuangalie. Asante sana Bwana Rajabu, mchana mwema. Tuko tunaona hapa kwenye TV tunashangaa, na ukijiona sasa kwenye makome commentaire tukwemo wale wa kuiba masiri za kwenda kupeleka kule yani kule kwenye batu ya roho nzuri bako yoto baite ba roho nzuri juko huko, naona kuna mtu anakomante vyake anasema vyake vyenye visiyowezekana. Ule upito najua kama ule wa ile komantere ya vile ule, maana yake ile iko ile ngambo ya M23 njo wale wale tuko tunawaona, na tukishaongea hivyo wanatuambia seme, kwa maana hauko hapa, ungekuwa huko huku haungesema hivyo. Yaani wanakalkile, wanajua ukisema vibaya huko kule wanakukuia usiku, wanakuja kukuua. Hata na huku wanatumianaka watu wagukia kuuana, wakijua tu lijibia kizuri jambo la maana hapa kwenye TV na wanakujua mahali unapoishi, wanapasha bakukalikile, bakutafute, bajue chenye batafanya. Lakini Mungu wetu ni mwema, ataendelea kutuchunga. Waliezoea kuua watakufa hivyo, na mwisho wao tu watalambulia eo njo watakufa wenyewe. Zile mashimu wako wanachimbia wengine, wao wenyewe zile mashimu zitawazika. Njo pale Papa Rajabu tunaona Kongo yetu, na ni kweli kaka Moya alisema nchi yetu itashimamaka imara wakati itapata president mwenye kujielewa na mwenye kusikia shida za Wakongomani na tabu ya Wakongomani. Juu sielewe, kila presida wa nchi yetu akiingia kwenye kiti hashughulikie kujenga nchi, anashughulikia kuiba mali, kuwa naenda jenga mainchi fulani, asukume mafamilia zake nchi fulani, yani akuwa naiba tu kupeleka mainchi fulani. Pahali aseme atengeneze nchi, ajenge mabarabara, ajenge kila kitu mwa ile nchi, apatie wasoda wake mishahara ya kutosha, awavike vizuri, awapatie masilaha za mzuri, vifaa vizuri vizuri. Ile yote wapresida wetu hawana emo, wote vichwa vyao ni ile akili ya bwizi, kuibaiba tu mali kupeleka fasi ingine. Siku tutapata amani Mkongo, Presida mwenye alisoma na akili na alipitia shida, njo atagomboa nchi yetu na njo atajenga nchi yetu. Kwanza usikie kisi huyo kaka anasema, kwa nini nchi maskini inasumbua nchi tajiri? Na pia kila nchi yote macho yake iko Kongo juu ya ile mali iko ndani. Unaona vile sasa, kwa nini Kongo iko inasumbuliwa, lakini wapresida wenye kuingia mule hawataki kuitengeneza, hawataki kutengeneza nchi, hawataki kutengeneza kila kitu ndani, wakuwa wanaangalia nchi zingine. Ukienda Tanzania, nchi inatengemana vizuri sana, mabarabara zinatengemana vizuri sana. Ako kashetani ka Kagame huko kwake Rwanda, mabarabara zinatengenezwa mzuri sana. Hiyo hiyo mali munaiba huko Kongo njo yenye naenda kutengeneza nchi yake. Nchi yake iko mzuri, anatengeneza kila kitu, lakini nchi za bengine anapenda abomoe na kisha anyanganye. Akishanyang'anya njo yeye ajue gisi atajenga. Hao watu akili zao tu walisomeaka tu ni ushetani, ushetani tu, na mwisho watakufa hivyo. Asante sana tu juu ya visirani tu tunaanza sema tuna makosa juu ya kuona ubatu wenye bule bulichungaka mangombe buliishi kuchunga mangombe njo bwebuko bunasumbua nchi tajiri kama Kongo. Asante sana Bwana Rajabu. Salamu zangu ziende kwa wazalendo wote popote walipo, mushimame imara, musilale. Hizi masinyatiri zisiwadanganye. Mushimame wa kaka wa baba wa dada, mushimame. Asante.
Na mwandi ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane saa 12 jioni, saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2, na pia kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea.